Saidia watu kuishi wallahi vile tunaweza kuwa tunateseka duniani tukateseka na akhera bure. Yule mtu ana jumba lile hekalu lina partition karibia tatu. Namuuliza bwana mkubwa, hili la kwako? La kwangu, na matilio yake nimeyatoa China, Tanzania hakuna. Kweli kweli. Akanipeleka sehemu kwenye bwawa lake, nabonyeza ni maji yanabadilika. Unaona shehe, bonyeza. Sasa nijua na mimi shamba tena, basi ananizidisha kunitia ushamba, bonyeza ya bonyeza, lakini akisema mimi nataka gari bwana, nichelewesha bwana. Njaa mbaya sana. Njaa sio. Alafu njaa ndio inakusababisha unafikiria vitu vingi vya mawazo ukiwa na njaa. Hauna uongo njaa. Unaweza hata ukaenda sehemu kwa utole mpapai ukamwambia da, mpapai umekosewa, bora ungepandwa uani, mpapai uko barazani, yaani unatoa makosa. Mmoja ya siku tatu ndio njaa imemshika, akili kamwambia wewe mwandikie barua Mungu. Unaona? We mwandikie barua Mungu. Akachukua karatasi na peni, Mungu mja wako mie na siku tatu hali mbaya, nimekwama. Mungu naomba unisaidie. Afu akatia kwenye bahasha, akanunua step juu akaeka, akaipeleka posta pale inakwenda kwa Mungu. Fikira mbovu sana hizi. Wale watu wanakusanya barua, wanakuta barua inakwenda kwa Mungu. Ni barua imekwaje? Wewe unapajua kwa Mungu wanaulizana. Ipe isome, tuisome kwako, unajua naenda kwa Mungu tunaisomaje? Basi ilikaa wiki nzima hawajaisoma. Mmoja akasema bwana tuisomeni bwana. Soma. Akachukua bismillahirrahmanirrahim akachana. Shehe alikutana na shida nzito, yule bwana anamuelezea Mungu. Akawakusanya wenzake, jamani huyu mtu atakufa, tumsaidieni. Wakajichangisha wafanyakazi wa posta wakapata 75,000. Wakatia afu wakaandika from Mungu, yani inatoka kwa Mungu. Zile zile akili zake wakacheza naye. Yule bwana siku anapita anakuta barua, Mungu kajibu. Anasema Mungu ajibu nani? Hawajui kumuomba hawa. Akaenda nyumbani kwake akafungua akakuta 75,000. Akaswali rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Kisha akachukua karatasi na peni, Mungu nashukuru msaada wako nimepata, ila siku nyingine usichoke kunisaidia, ila Mungu nakuomba siku nyingine usipitishe njia ya posta wale wezi. Hii ilikuwa 125,000 kwa sababu wewe Mungu unatuma kamili kamili. Sasa ile njaa ndio inasababisha hivyo. Sasa nimeingia kwa yule bwana ndani kwake, lile jumba lake namna lilivyo, mimi mwenyewe nimejiogopa. Shekhe alinipeleka sehemu bwana yule, kuna sehemu alinipeleka yule bwana, nilikutana na viete kama 10. Kuna spika inavuta hapa sijui. Viete kama 10 nakutana nazo. Akili inaniambia du, Shafi unakula viete leo. Sasa angalia akili inaniambiaje, shehe, ukiambiwa kuchagua chagua hilo jeusi. Yaani akili kabisa inakuta inaniambia chagua jeusi. Nikamuuliza bwana, hizi zako? Akaniambia zote zangu hizo. Na nyingine akaniambia 5 ziko Dubai zinakuja. Kaambia 5 ziko Dubai eh. Nikamuuliza wewe umejenga misikiti mingapi kwani? Da, nilijikosea. He. Akaniambia kuna msikiti mmoja nimetoa bati 5 hapo. Nimwambie motoni, nikamwambia peponi wewe. Bati 5 nyingi sana kwa usawa huo, nikamwambia. Nikakuta nahamishwa sasa. Ananipeleka sehemu nyingine. Lakini akili yangu inaniambia mbona huyu kwenye V8 ananitoa tena? Au kuna Range Rover anaenda kupewa? Shekhe kanipeleka uwani, kuna mgari nimekuta umefunikwa hivi, sijui gari gani. Akaniambia shehe, nataka nikupe hili gari. Nikamwambia ndo hili eh. Shehe nikalifungua mgari fine Toyota Lucida namba A. Alafu umekaa hivi kama tembo. Nikamwambia shehe, ndo hili gari? Akaniambia ndo hilo.
Tena akaniambia lina foil hilo, linapita maeneo yoyote hilo gari lina foil. Wallahi shehe, dua sijamuombea. Nikawasha huyo nikaondoka zangu. Basi shehe kanipa matatizo, siku mbili barabarani, wiki gereji. Wallahi nakwambia, siku ya mwisho naenda kuliacha lile gari na kwenda kuswali sheli saa 7 naenda kutoa mawaidha. Wallahi nafika pale na paki gari, Waislamu wawili wamekaa mbele wanaambizana, Juma usikae safu ya mbele, mchango wa gearbox hiyo. Yaani watu wanajua naenda kuchangisha gearbox hiyo, Sheikh Shafi gearbox hiyo. Toka siku hiyo ndo nikaachana nalo. Sasa sisi Waislamu tuna dini ya kweli, asikudanganye mtu. Sasa yule bwana ya aya alipokuja Dar es Salaam kutafuta kazi, maisha yakawa magumu. Wasabato wakamuona. Zingatia historia. Wakamwambia, wewe kwa nini umesoma Qur'ani unapata shida? Akamwambia, kwa nini nisipate shida? Akamwambia, wewe hutakiwi kupata shida. Wakamtolea aya, Mungu puuza Qur'ani yangu, maisha yake ndio yatakuwa ya ziki. Wewe vipi umesoma Qur'ani alafu maisha yako yawe ya ziki? Wakamwambia, sasa nifanyeje? Wakamwambia, wewe toka kwenye Uislamu, ukishatoka sisi tutakupa nyumba hii, punguza kidogo, lakini tutakupa gari ya kutembelea, lakini baada hapo tutakupa kazi ya kufanya. Yule bwana akasema, nimekubali kutoka kwenye Uislamu. Akabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, akaitwa Yohana. Akapewa nyumba Kigamboni. Baada ya hapo akapewa gari, akafunguliwa Tandika madrasa 5 za kuwasomesha wasiokuwa Waislamu kujua Qur'ani. Tega vizuri usikie mipango ilivyo. Wale mabwana wakaanza kusoma Qur'ani. Waliposoma Qur'ani, sisi tukajipa imani kama wameamua kusoma Qur'ani, lazima watakutana na maneno ya Mungu yanayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Automatically hawa watakuwa Waislamu kwa kujua. Waliposema wamegundua Qur'ani na tofauti 100, wakasema wamegundua Muhammad sio mtume wa Mungu, wakasema wamegundua Mungu wa Waislamu ni shetani, wakasema wamegundua Qur'ani yenyewe inajichanganya. Wakapewa gari. Walipopewa gari wakatoka wakaenda maeneo ya Babati ndani huko, wakafanya muhadhara mkubwa sana. Alafu wakaandika barua katika misikiti yote, mashehe tunaomba mje mezani kujibu maswali. Mwenye Hidayatul Atfali akabeba, mwenye Bulughul Marami akabeba, mwenye Riyadhus Salihina akabeba, mwenye kitabu cha babu akabeba, mwenye Safina, kila mtu akabeba kitabu chake. Walipokaa mezani mashehe, swali moja, watu watano na katibu wa msikiti wakatoka kwenye Uislamu. Swali, Waislamu mashehe mnakwenda motoni. Kwa nini mnawalazimisha Waislamu kuswali wakati Mungu hataki habari ya kuswali? Mashehe wakasema swala haikatiki mpaka mwanadamu anapokufa. Wakaambiwa mmeelewa vibaya, Mungu alikwambieni muswali, lakini baada ya kuona mmeswali sana, Mungu aliteremsha aya akasema aqimu swalata, sasa hivi simamisheni swala. Mashehe wakasema kusimamisha ni kuendeleza, sio kuacha. Wakaambiwa unapotembea, ukaambiwa simama, unafanyaje? Kitendo cha kutembea kinamalizika muda ambao umeambiwa usimame. Nyinyi mlikuwa mna swali, Mungu akasema sasa simamisheni, kwa jeuri yenu mnaendelea. Ndio maana Mungu akasema fawailul lilmusallina, adhabu kali itawapata hao wanaoendelea kuswali. Pale pale Watu watano na katibu wa msikiti wakaondoka. Sisi tukapigiwa simu, tuko Dar es Salaam. Mabwana, hali mbaya. Kijua Mazinge na alikuwa na safari zake, akatutuma sisi vijana tuko kipindi wadogo wadogo, masela masela ya. Nendeni huko. Sisi tukachukua vyombo vyetu tukatia masanduku, tukalatisha na jinzi, alafu tukaweka mifoni yetu headphone, tunasikiliza kasida na mawaidha. T-shirt na jinzi sio haramu. Usikae hapa t-shirt na jinzi haramu, kakwambia nani t-shirt na jinzi haramu? Hiyo ni nguo yenu ya Simba na Yanga ndio haramu hiyo. Lakini ukila t-shirt yako haina maandishi, umekula jinzi yako iko sawa, sio haramu kabisa, tena tamba.
Ndio.
Ha? Nyinyi mmezoea ni tukivaa t-shirt na jinzi mnatuambia uhuni, sio uhuni huo. Nyinyi mmezoea mtu kavaa kanzu imechanika chanika chafu chafu, yule walii yule. Walii uchafu. Alislamu nadhifu, Uislamu usafi. Fatanadhafu, jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu jannata illa, haingii peponi isipokuwa mtu msafi wa kiwiliwili na roho. Vijana, pigeni t-shirt na jeans, ingieni msikitini mswali.
Naam.
Hakuna haya t-shirt na jeans haramu. Mimi ninayo haya, Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuteni kwa kile ambacho Mungu kakupeni, tafuteni nyumba ya akhira. Lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau nafasi yako ya duniani. Una hela baba, kula vizuri kuku. Una hela baba, jenga jumba zuri. Una hela baba, tembelea gari zuri. Una hela baba, oa mke mzuri, vaa vizuri, kula. Na wallahi kama una hela uli vizuri motoni. Ha? Yaani hela unayo alafu kutwa tembee, utamueleza Mungu. Thumma latusaluna yauma idhin, utaeleza neema ya Mungu umeifanya. Unajua mimi mdengereko nina roho ya kweli. Mimi nikiona gari zuri nataka liwe la Muislamu, hata kama nikiomba lift sipewi. Lakini la Muislamu mwenzangu, mashallah, neema inajifariji Muislamu mwenzangu. Nyumba nzuri ya Muislamu mimi nataka. Mimi nikiona vitu vizuri vizuri vya jamaa, mimi roho inaniuma kweli kweli yani. Usiwe kama mtu mmoja alikuwa na mtoto wake ana miaka 5, bwana ana hela huyo, lakini nyumbani kwake hakuna maji, hakuna chakula, hakuna godoro, maisha magumu anayowaishisha hajapata kutokea. Leo kuna mijitu ina hela hapa, wake zao inawafanya kama vile ma house girl. Uislamu haujaja hivyo Sheikh. Mwanamke kwenye Uislamu hapiki, afui nguo, adeki, afagii, alimi, akunyweshei mtoto wako, kazi yake moja tu.
Naam.
Unataka kujua? Na unajua? Huo ndio utamu wa Uislamu. Mwanamke kwenye Uislamu mfalme, kazi yake kutandika kitanda tu.
Ndio.
Akipika mkubaliane kumlipa. Akikunyweshea mtoto wako malipo. Akifua nguo malipo. Kwa nini umeenda kuoa house girl kule? Si umeenda kutafuta mke kwa ajili ya starehe au umetafuta mke kwa ajili ya nini? Ndio mwisho unaenda kumuoa mtoto wako, vichuchu ziwa saa 6, akitembea kulia panatikishika kushoto, akienda kushoto kulia panacheza. Umemtamani miaka miwili, umemfuja mtoto wa watu. Kazi yako shambani tu analima, kazi yako kumpelekea debe la mahindi tu kama nyoka. Mtoto wako mwanamke miaka 2 akija hujui anakwenda au anakwenda kule, kakonda yote, mkono umekomaa tu, ukimwambia Mama Abdalla nipitishie mgongoni, kama anakupiga risasi. Hamna hiyo. Kwenye Uislamu mwanamke mfalme. Mfalme kweli kweli tena. Wale kazi yao kutuliwaza sisi wenyewe tu hawajui basi. Amsende kulianzisha nyumbani, tusaidieni, hali ngumu.
Au mashehe mnasemaje? Usifike nyumbani wakalianzisha baba wewe, shehe kasema leo hapapiki hapa wasifanye, utapika mwenyewe. Hali ngumu. Saidieni. Hapo ndio utaona Uislamu ulivyokuwa mtamu hapo. Haunyanyasi mwanamke Uislamu hata siku moja. Mwanamke kwenye Uislamu mfalme kabisa. Na ndio maana Adam kaumbwa kwanza, kisha akafuatia nani? Wewe ushaona kwenye mikutano ya siasa mgeni rasmi anakuja mwanzo? Ushawahi kuona? Mwisho ndo mwanamke. Mwanamke kwenye Uislamu mgeni rasmi. Basi wakatolewa katika Uislamu. Sasa yule baba nyumbani kwake hana chakula, maji wala nini, maisha magumu na hela nayo. Siku moja akachukua mtoto wake wa miaka 5 waenda kutembea. Kwa bahati mbaya Mungu akaleta shani zake, wakakutana na msiba, wanaenda kuzika. Aliyekufa ni mwanamume, mkewe akakaa chini akawa anaomboleza kifo cha mumewe. Yale maneno mtoto na babake wanayasikia. Mama anasema wallahi, haki ya Mungu, yadhhabuna bika, wanakupeleka mume wangu wewe. Mtoto anasikia. Ila baitin, wanakupeleka katika nyumba la firasha, nyumba hiyo haina godoro. Mtoto anasikia du, msafara unaenda kwenye nyumba haina godoro. Wala taama, nyumba hiyo haina maji. Du, chakula. Wala maa, nyumba hiyo haina maji. Hajamaliza maneno, mtoto akamwambia babake, baba, wazuie hao, wallahi la baitina yadhhabuna, hiyo ngoma inaenda nyumbani kwetu, wazuie. Yaani imefananishwa na kaburi mpaka mtoto anaona hii ngoma kweli hatuwezi huu. Uislamu gani huo? Uislamu sio jela. Tunaelewana Waislamu? Uislamu sio jela. Usisahau maisha yako, lakini tafuta na maisha ya akhera. Ule unapokwenda pakutengeneze, pawe mahala salama unapofikia. Basi tukatia vyombo vyetu kwenye masanduku, tunakwenda sasa. Tumefika stendi sasa, Waislamu kama 400 wamekuja kutupokea. Sasa wanashangaa watu mijinzi mijinzi tu hawaelewi. Nyie kina nani? Tukaambia si wafunga vyombo, wahadhiri wako nyuma wanakuja. Ila wakichelewa tutapiga mada mbili tatu, hamna shida. Shehe wa mkoa ndo akasema mfanye muadhara wala mfunge vyombo, msitutafutie lawama mpaka mashehe wenyewe wafike huko. Bwana, wiki nzima kweli bwana. Sasa kama kesho Ijumaa, leo Alhamisi, tukamfuata shehe nyumbani kwake usiku na mijoo yetu. Bwana shehe, tumekuja si tunaweza kidogo kidogo, hatushindi wale. Akasema kesho lini? Ijumaa. Njooni mswali Ijumaa tukupimeni kwanza, mnaweza mwezi. Basi Ijumaa bwana tukapimwa kweli, nikaambiwa tuseme, mimi ndo nikasema Shafi wewe sema. Shehe wa mkoa akasema nataka Waislamu mkae hadhiri msikilize, kama wanaweza tutawapa ruksa kwa pamoja, msiseme mimi peke yangu nimeruhusu. Na mimi tena ninavyopenda sifa. Maana mwanamume lazima upende sifa, usidanganyike bwana wewe, ila zisizidi. Zikizidi madhara. Kama kuna bwana mmoja msikitini kaswali sunna, basi kile kisimamo tu dakika 10 watu wakaanza, huyu bwana kweli katulia, kisimamo tu ndo vile. Basi sifa ikamjaa, akaambia kwa taarifa yenu hii sunna, subirini faradhi muone. Sasa ameharibu na swala yenyewe yote yani. Au unaonaje wewe umelala usiku alafu mkeo anakuamsha, Baba Juma, mimi naona hapa wewe mango hapa ukipigana na Baba Abdalla atakupiga wewe. Unasemaje? Patakalika? Patakaliki. Wewe umemjuaje? Au kama mimi naona kupigana na Baba Abdalla wewe utampiga, unasemaje? Baba Abdalla. Yote ananijua mimi nani? Akujue nani bwana wewe? Unatoka alfajiri mpaka watoto wako wenyewe hawakujui. Basi mimi kazungumza 16:68 Qur'an, wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minashajarati wa mimma ya'rishun. Mungu anampa irham nyuki, anamwambia afanye katika majabali nyumba, afanye katika miti nyumba, afanye na mahala ambapo mwanadamu unachukua gogo unaweka bila kutia chochote. Nyuki anafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja anatengeneza asali katika gogo lako. Nyuki wamegawanyika makundi kibao.
Wanaofanya kazi katika miti katika majabali wanaitwa mina bees, katika miti carpenter bees, katika sehemu ambayo unachukua gogo na iko wanaitwa leaf cutting bees. Na nyuki wanaongozwa na mwanamke anaitwa queen bees, ndio kiongozi wa mzinga. Anajua nani leo kazi yake kupiga deki, nani leo kazi yake kuosha, nani leo kazi yake kufagia. Na wakati anataka kupandwa, nyuki yule anakimbia mpaka katabaka linaitwa troposphere. Madume yote yanatoka yanamkimbiza kutokana na hali ya hewa nzito iliyoko huko. Dume moja baada moja linadondoka njiani linakufa, linabakia dume moja lenye nguvu linampanda, nalo baada ya lisali moja linadondoka chini linakufa. Sio mada, nataka mfike kule muone. Ha? Nilipomaliza shehe wa mkoa akainuka akasema, mnasemaje Waislamu wanaweza? Mtu mmoja akasema wanaweza hao, wakafunge vyombo. Tukaenda kwenye mpambano sasa. Bwana, ilikuwepo kazi. Mada ya kwanza, Yesu sio Mungu. Hiyo ndio tukaanza nayo. Kwa nini mimi nasema kafa wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Swali gumu hilo. Na wakati hajazaliwa dunia nayo ilikuwa inaendeshwa na nani? Ina maana Mariamu angekunywa vidonge vya kutia mimba, vya kutoa mimba, dunia ingekuwa haina Mungu. Unajua sometimes vitu vingine akili tu. Huyu mimi mnasema Mungu sawa, kakaa tumboni kwa Mariamu miezi 9. Ina mama Mariamu mimba ile ingeharibika, dunia hakuna Mungu. Eh? Kweli kusema kuwa na Mungu dunia si hoja nyepesi tu, haina uzito wala haina ugumu hiyo hoja. Basi bwana, tulivyomaliza bwana shehe wa mkoa akakaa kama kule hata kilawama. Alipanda mtu mmoja, jamaa wanasoma hawa, akapanda mpaka mezani, jina akataja swali, akasema nyinyi mnasema Yesu sio Mungu kwa sababu kafa. Tukamwambia nyinyi ndio mnasema kafa, si hatukubali kama kafa, nyinyi ndio mnasema kafa, dunia ilikuwa inaendeshwa nani? Akasema kwa hiyo Mungu akifa anakuwa sio Mungu. Tukamwambia Yesu kwa Mungu huyo. Akasema mbona Allah Mungu wenu naye anakufa? Allah afe? Tukamwambia akifa naye sio Mungu. Mabwana, tulipigwa 5 116 Qur'ani. Mungu anamuuliza Nabii Isa siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Siku ya Kiyama la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba, hasemi mtu yoyote isipokuwa atakayepewa idhni na Mungu, naye atasema ukweli. Na mtu wa kwanza kuzungumza atasimamishwa katika mahakama siku ya Kiyama ni Nabii Isa alayhi salamu ama Yesu. Hatonyanyua unyayo wake mpaka Mungu anamuuliza, wewe umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu, mniache mimi Mungu wewe? Atasema kwa tamko kubwa, subhanak, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaq, mimi si haki yangu kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultuhu fakad alimta, mimi ningesema wewe ungejua. Kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, lakini mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Tukapigwa swali kwa mujibu wa aya, kuna nafsi mbili, ya Mungu na ya Yesu, mnakubali? Tukasema tunakubali. Kwa hiyo mnakubali Mungu wenu anayo nafsi? Tukasema tunakubali kwa sababu Qur'ani imesema. Tukahamishwa 385, kullu nafsi, kila nafsi itaonja nini? Na Mungu wenu anayo nini? Na tukaambia kullu kulia, sio kullu baadhia. Ingekuwa kullu baadhia ingekuja harful istithna, ingevuliwa ile. Wewe unasemaje hapa? Eh? Utaanzisha bakora au Allahu a'lam bi muradi? Amkai kuweka tafudhuli nyie. Allahu a'lam bi muradi, kwamba Mungu anajua zaidi au hawajui kitu. Ukishindwa swali katika Qur'an, usiseme Qur'an haina majawabu, sema elimu yako imefika mwisho. Usisubutu kusema Qur'an haina majawabu. Sisi watu wa Qur'an wenyewe hata ukitaka usela tunakupa. Yaani Qur'an wewe unapokuja ndio hivyo hivyo. Ukitaka ubishi tumo, ukitaka elimu tumo, ukitaka uhuni tumo, ukitaka usela unavyokuja ndio tunavyokupokea.
Nimeshaenda Kenya nikasema Qur'ani haijaacha chochote. Akatokea mtu mmoja akasema Sheikh Shafi, huo uongo. Nikamwambia haijaacha kitu. Anataka Qur'ani niambie duka lile freezer lake lile freezer linakaa soda ngapi? Nikamtazama huyu muuni. Qur'ani ndio sema ile freezer inakaa soda ngapi? Si haijaacha kitu. Nikamwambia ndio. Mimi nikamwita mwenye duka, njoo bwana mkubwa. Akati. Hivi ile freezer lako linakaa soda ngapi? Akasema 100 mpaka 120. Nikamwambia bwana, jawabu umepata 120 mpaka 100. Akasema nataka Qur'ani. Nikamwambia ndio Qur'ani imejibu. Wapi? Fasalu ahla dhikri in kuntum. Qur'ani inasema waulizeni wanaojua kama nyie hamjui. Kwa hiyo sisi hatujui, huyu anajua. Hivyo na Qur'ani tamu, asikudanganye mtu wala. Wallahi tamu. Kaambia ndio hivyo. Una hoja? Sina. Sasa nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mr. Kuka mzungu. Leo akamwambia uongo, hamna kitu katika Qur'ani, mambo yameachwa. Nikamwambia kila kitu kipo. Akaniambia naomba jina langu katika Qur'ani. Jina lako eh? Bwana, zilinijia akili zile za haraka haraka. Unajua hii kazi Mungu mwenyewe ndo anafanya. Akili ikaja pa pa pa, nikamwambia lipo. Akaambia hakuna, nikamwambia lipo. Sasa Wahadhiri wenzangu nyuma wanaulizana lipo nitalipata wapi? Yaani hawajui mimi naenda wapi. Kumbe mimi nina akili yangu mpya. Nikamwambia naye mtu anajua jua Kiarabu kidogo, akasema naye mfanya kazi wangu, nikamwambia mlete. Wewe bwana huyu anaitwa nani? Akasema huyu anaitwa Mr. Kuka. Kafanyaje hapo? Kasimama. Nikamtolea aya watarakuka qaiman. Sasa nitafanyaje? Nataka kushinda. Nikamwambia watara, akasema utamuona. Kuka ndio jina lake, qaiman hali ya kuwa amesimama. Kwa hiyo watarakuka qaiman, utamuona Mr. Kuka kasimama. Basi nilipokuja akasema from now I believe Quran in whole book. Sasa hivi ninaamini Qur'an ndio kitabu kitakatifu kwa sababu jina lake lipo. Yaani bwana Waislamu Qur'an raha, wallahi raha. Yaani sio wenzenu tunapata raha kweli kweli kushinda nyinyi. Unapokuja ndio tunavyokupokea. Ndio Qur'an ilivyo. Niligombana na mtu mmoja kaitwa, uliza swali. Sheikh Shafi, nataka nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia rudia tena. Nataka nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Au unasema je, nimekosea? Yeye anataka picha, mimi nitamuonyesha picha mwe katailiwa hapa ndo anatailiwa. Waislamu Qur'ani raha, sikudanganya mtu, Qur'ani raha kweli kweli yani. Yaani raha kweli kweli.
Qur'ani haina picha.
Hapo nitamuonyeshaje? Sikumuonyesha Sheikh. Mswali ni Mtume Muhammad. Sallu ala nabi. Unajua mwaka juzi mimi shikeni hiki kipande, tunaenda dondoa tunarudi kwenye mada. Sawa jamani? Mwaka juzi mimi nilifanikiwa safari ya kwenda Cape Town, South Africa. Nilikwenda kwa ajili ya kufanya debate na wasiokuwa Waislamu. Tulikuwa tunazungumziwa nani roho wa kweli kati ya Muhammad na Isa, nani roho wa kweli, kwa tunazungumzia hiyo mada. Lakini hapa Tanzania, hasa maeneo ya kusini ya Waislamu, kuna wazungu takriban 15 wametoka German, wanazungumza mpaka Kimakonde, uwe na kwachi, umakwachi, utenda chani, chote wanakijua. Wanartabisha kule Mtwara vibaya mno. Ingia YouTube andika Ustadhi Shafi visi mzungu, paliwaka kwenye debate. Sasa wakati naenda South Africa Cape Town kwenye debate, nimepanda ndege fast jet. Kumbe wale wazungu nao baadhi yao wamepanda wanakwenda mapumziko. Sasa mimi nikipetembeaga bwana hivi hivi mikanzu yangu, kofia kubwa, ninapendaga ubishi tu wanzani. Basi nikakaa fast jet na Biblia yangu na Qur'ani Farsi pale na twali twali nane, wale wazungu wakanitamani. Nikasikia mmoja anasema tuanzeni naye yule. Mwanze na mimi kwenye ndege. Karibuni, na mimi nikasema kimoyoni karibuni. Akajitoa mmoja chamu. Excuse mister.
Can I ask you one question? Akaniambia samahani, naweza kukuuliza swali lolote? Nikamwambia uliza. Akaniambia wewe ni Muislamu? Nikamwambia tena Muislamu sana, mkifanya masiala nitaondoka na mtu kwenye ndege. Lazima watie mkwala ili asiulize swali gumu. Akaniambia do you love Muhammad? Unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote. Kweli kweli. Muhammad sasa hivi yuko wapi? Pale nikaona huu mtego mkubwa sana. Nikisema yuko kaburini, nitaambiwa Yesu bora yuko mbinguni, Muhammad yuko chini. Na mimi hapa nataka kushinda. Nikamwambia Muhammad yuko mbinguni saizi anakula kuku. Alafu nikamwambia malaika wa kushoto wa dhambi usiandike kwanza, tulia. Nilimstopisha yule. Anaweza kuniandikia kaongopa yule, kabla tulia baba wewe. Usiwe na wasiwasi kwanza utanielewa baadaye huko. Bwana, bora ningesema yuko kaburini angeisha. Nikamwambia una uhakika eh? Sasa hivi anazungumza na Mungu wake huko? Nikamwambia Muhammad anazungumza na Mungu wake, lakini naogopa sijui swali likoje. Nikamwambia yeye anazungumza sio bubu yule. Nikapigwa swali sasa, kama Muhammad anazungumza na Mungu wake, kwa nini Muhammad asimwambie Mungu wake amnusuru mjukuu wake Husaini pale Karbala? Wanaume wanajua kuuliza maswali wale. Muhammad anaona mjukuu wake anauawa Husaini, Mungu anaona na anao uwezo. Kwa nini asimwambie Mungu mnusuru mjukuu wangu yule, mnusuru? Kwa nini? Ina maana Muhammad sio na Mungu sio. Shekhe nafikiria kujibu, alisogea wote watano. Kam kam asu asu kam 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 asu asu, jibu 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 jibu, yaani wanamtoa sasa. Nikamwambia Muhammad alimwambia Mungu, alimwambia Mungu akafanyaje? Nikamwambia Mungu akalia sana. Akalia sana. Hapo ndo nikachezea matusi hapo. This man stupid, God can cry. Kama ilibidi tupumbavu, Mungu analia tena. Nikamwambia sio kidogo, akalia sana. Walipomaliza, bwana mkubwa, baada ya kulia. Nikamwambia baada ya kulia Mungu akamwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia Muhammad, mimi Mungu nimeshindwa kumnusuru mwanangu mwenyewe Yesu msalabani, nitaweza kumnusuru mjukuu wako? Unajua mada ilikufa hapo eh? I'm just coming my friend eh? Wanatafuta siti wanakaa hapa pembeni. Hii elimu hatari sana, nzuri sana, na ndio maana nikamwomba mwenyekiti wangu wa wilaya na shehe wa wilaya na shehe wa kata na shehe wa mkoa, yani nataka nifanye ziara Mbarali yote. Tusemeni inshallah. Sio inshallah mtoe na hela. Inshallah mimi nitakuja kwa miguu huko. Tuje tufunge vitu kweli kweli, kijiji mpaka kijiji, Uislamu utambe. Na nyinyi mtembee kifua kipana. Yaani sasa hivi mnaogopa kutembea kama Uislamu sio dini vile, unaogopa ogopa. Tunataka tuseme mwenyewe wewe kweli hii dini. Semeni inshallah. Inshallah. Tablighi wanapita nyumba kwa nyumba, sisi tunawatafuta wale. Tunashirikiana. Acheni yale mambo ya kizamani zamani kugombana gombana yale. Huyu kanyosha kidole, huyu katikisa, huyu kanyosha, huyu kafungia hapa, huyu hapa, huyu kaachia, ndio swala hamna. Mabwana swala hamna. Tikisa tatako swala ipo. Ili kutikisa kidole. Tunarudishana nyuma ya mambo. Wenzetu wakiamua kupiga vita Uislamu lao linakuwa hili. Lao linakuwa hili. Si maana wa mkataba saizi wa bandari wanaposhughulikia maaskofu ndani, sijui nani ndani, nani ndani, kila mtu ndani. Shida nini? Uislamu tu. Kwamba wanaokuja hawa ni Waarabu, OIC itakuwa imerudi. Ndio tatizo lilokuwa hapa. OIC ilikataliwa. Sasa mkiwarudisha Waarabu, OIC itakuwa imerudi, Waislamu tutafaidika. Ndio kilichokuwepo, hakuna chengine. Na ndio maana kuna mmoja aliwahi kusema kanisani, mnataka tuiachie Zanzibar Waarabu warudi, mnajua madhara ya Waarabu kurudi. Wenzetu wanashikana hili moja, sisi tena huyu bidaa, Huyu sijui salafi, huyu sijui answari, huyu sijui khulafi, huyu BAKWATA, hatuelewani, hatupiki chungu kimoja. Niliendaga Masasi kule, eti ukitikisa kidole hivi kafiri, wewe kafiri, wanaitana makafiri. Wakaniletea kwenye muhadhara swali, nikaletewa la fitna, Sheikh Shafii kutikisa kidole na sio kutikisa, unasemaje? Nikamwambia babu, anayetikisa anasemaje? Ah, huyu anasema anampiga shetani. Sasa wewe utaki shetani apige babu yako? Wewe mwambie bwana, wewe mshambulie, mimi namzuia. Wewe zuia, wewe tandika. Tunashirikiana na kufilia mbali. Tunagombana nini? Basi kuna msikiti mmoja anaitwa msikiti wa wazee, wamekaa kikao kabisa. Mabwana, ukimwona mtu anatikisa katika swala, mtie bao, muone kabisa katika swala hapa. Wazee wanaambizana hivyo msikitini. Basi atahiyatu imefika, unamwangalia mwenzio. Sasa mzee mmoja ile tahiyatu akawaipati vizuri, kidole kikakaa sana. Unajua kikikaa sana kinacheza. Basi kilipokaa kikaanza, mmoja akamwambia mzee Abdalla unaanza. Nakuona unaanza ndani ya swala, anaambia nakuona unaanza hivyo. Ah, hatari sana Waislamu, sisi tuna shida kweli yani. Tunagombana tu itima, maulidi, kalamu, itima sijui maulidi, ndio nini sasa? Ndio vitu gani? Leo tunaitana makafiri wenyewe kwa wenyewe. Kafiri wewe, kafiri, watu dini hawajui, huko unasema kafiri. Kuna watu wamejua dini kwa sababu ya maulidi. Uongo kweli? Waislamu, uongo kweli? Maulidi tu mtu kaji, kumbe Uislamu upo. Tablighi wanapita vijijini. Bwana ni tablighi bwana, na wasifu bwana. Wallahi wa billahi, kazi wanayoifanya mimi sijafikia hata theluthi. Wanaume kwanza wanalala msikitini, wanaume hawamchangishi mtu, wanaume hao wanapita nyumba hadi nyumba, wanakutana na matusi hao, wanatukanwa hao, wanaambiwa hawana kazi hao, kila majina, lakini ndio wanauinua, ndio nembo ya Uislamu. Kuna leo watu wamechukuliwa tablighi, mashehe wakubwa wakubwa kwelikweli, wapo wakubwa kabisa. Sasa haya mambo ya kugombana hayatufikishi popote popote, hatuendi. Turudi la ilaha illa Allah, basi ndio kitu cha kushikamana nacho. Wewe answari wako kuwa answari, we salafi kuwa salafi, we ghulafi kuwa ghulafi, lakini madhari swala tunaswali, hatupishani. Tunapishana kwenye swala? Tunapishana kwenye swala? Si tunagombana kwenye matawi tu haya, lakini wote tutaswali pamoja. Si tunagombana wakati watu wa dini watu hawajui. Humu msikitini siku moja fungeni milango, alafu semeni haya sasa leo hautoki nje mpaka usome attahiyatu yote. Ah, soboto. Shekhe, hapo watu wengine hawatotoka. Mimi nakwambia ni kweli hawatoki. Mwambie attahiyatu, mubarakatu, swala watu, taibat, mbele watu, nyuma watu, kulia watu, kushoto watu, siku ya watu, siku ya tatu, mtoto wa watu, sijala kitu. Huyo ni tahiyatu gani? Au shekhe, watu hawajui dini shekhe. Muulize mtu nguzo za Kiislamu ni ngapi? Kama hajakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Msikiti huu nguzo zake zitakuwa ndogo. Shekhe, dini bado. Na shida sasa iliyokuwepo, wale wenye uwezo wale hawataki kutoa kwa mashehe waende vijijini, hawataki kutoa kwa walimu wa madrasa. Yani inapatikana sehemu kijijini, mnampeleka mwalimu wa madrasa, anahudumiwa chakula chake, kula yake, makazi yake, kila kitu anahudumiwa. Ataacha kufundisha dini? Mabwana ataacha? Ndio maana mimi nasema uimamu msikitini msinipe hizi sadaka ninazochangisha mimi nakula zote na uniambii kitu. Shekhe, mimi niswalisha asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, ananilipa nani? Unasikia? Si ufanye kazi. Haya, mtume baada ya kupewa utume alifanya kazi. Nipe hadithi. Ipo shehe? Haipo.
Alikuwa anatumikia dini, anatumikia dini. Mashekhi wanaotumikia dini ndio wanadhalilika leo. Basi tumekaa pale, anasema Allah anayo nafsi atakufa. Mimi nikaambia Allah hafi, ubishi ubishi sasa. Naomba aya 25:58 Qur'an, watawakkali ala alhayy alladhi la yamutu, mtegemee Mungu aliyoko hai ambaye hafi. Akasema sijatosheka. 2:255 Qur'an, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Mungu ana uhai wa milele, unasemaje? Akasema sijatosheka. Tukamwambia tukulazimishi, tunakuuliza swali, ukijibu Mungu atakufa, ukishindwa kujibu Mungu hafi. Akasema uliza. Tukamwambia Qur'ani itakuuliza 3:145. Mungu anasema wama kana linafsin antamuta illa biidhnillah, hakuna nafsi yote itakayokufa sharti Mungu atoe idhini. Tukamwambia chukua maiki. Mungu anasema nafsi haifi mpaka yeye afanyeje? Akasema atoe idhini. Kwa hiyo nafsi ikifa idhini imetoka kwa nani? Akasema kwa Mungu. Kwa hiyo nafsi haifi bila idhini ya nani? Akasema ya Mungu. Tukamwambia swali sasa linakuja, ili nafsi ya Mungu ife, idhini anatoa nani? Basi anakukuruka akirudi swali liko pale pale, ili nafsi ya Mungu ife, idhini anatoa nani? Akasema nitakuja kesho. Shehe wa Mkondo nikamkuta anakuja mbio kule, amna kesho, leo leo. Akasema vijana nakuaminieni, keseni sasa. Tukamwambia umetupa baraka eh. Siku ya pili tukazungumza duniani hakuna msomi, hakuna mwanasayansi, hakuna profesa isipokuwa mtu wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad. Tulimfagilia mtume hiyo. Mtume alifagiliwa, tukokaa chini, akapanda mtu mmoja anaitwa Father Francis. Physical appearance yake anatisha, kashiba, ana suti, ana fuengo, ana kibegi, ana simu. Akakaa mezani, jina Father Francis Roman Catholic. Swali ni watoto wote waongo. Kwambia uongo wetu ni nini? Mtangaza Muhammad msomi katika dunia. Tukamwambia katika dunia Muhammad unamwonaje? Akasema katika mambumbumbu aliyoko duniani Muhammad ndio mbumbumbu wa kwanza. Tukamwambia unayo aya Mungu anasema Muhammad mbumbumbu? Akasema kabla sijatoa aya sijua kusoma na kuandika dunia inamjuaje? Wakristo akasema mbumbumbu. Tukapiga 7:157 Quran, alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya, ambao wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Tukaulizwa maneno haya kweli kweli, nyinyi na Mungu wenu nani zaidi? Tukasema Mungu zaidi. Mungu aliyemtuma Muhammad anasema Muhammad hajui kufanyaje? Hajui kusoma. Kuna msomi gani duniani asiyejua kusoma? Unasema wenzao hatunenepi kwa sababu hiyo. Wewe starehe, sio wenzao hatulali. Tunapiga maswali mpaka tunakonda. Tunataka tukimbiane jukwani. Tukamwambia faza inategemea, lakini inategemeaje? Tukamwambia aliyetajwa hapo akiwa ni mtume kama hajui kusoma, dunia haiwezi kumhesabu kuwa ni bombombo, lakini akiwa sio mtume kama hajui kusoma, dunia ndio itamhesabu kuwa ni bombombo. Akasema awe mtume asiwe mtume, kama hajui kusoma ni bombombo. Tukamwambia marhaba. Kwa hiyo kila asiyejua kusoma ni nani? Akatumbukia bombombo. Abdala 7:14 Yohana. Bwana Yesu akaingia katika hekalu akawa anafundisha, mpe faza. Yesu anafanyaje? Akajibu anafundisha, endelea. Wayahudi wanaulizana wakisema, amepataje kujua elimu Yesu ambaye hakusoma? Tukamwambia mpe. Biblia nayo inakiri, inakubali, inasema Yesu naye hakufanyaje? Akajibu hakusoma, kwa kuwa hakusoma naye atakuwa ni hakumaliza, akasema inategemea. Akiwa mtume hawezi kuwa mbumbumbu bwana. Tukamwambia kwa kuwa Muhammad ni mtume hawezi kuwa nani? Akajibu hawezi kuwa mbombombo. 87:6 Qur'ani, sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha hutasahau. Ukasomeshwa na nani? 53:5 Qur'ani, allamahu shadidul quwa, Muhammad kafundishwa na malaika. Mswalieni mtume. Raha sura. Yaani Uislamu ule, yaani Uislamu safi, usikudanganye mtu. Mimi niamshie hata saa 7 za usiku niletee. Hata wawe 10 nipangie tu hapa. Mmoja baada mmoja atasilimu, labda awe mbishi. Kiwa mbishi sawa, lakini kama unataka kuelewa utakubali tu. Uislamu ndio dini, asikudanganye mtu katika maisha, ndio dini yenye mpangilio. Ndugu zangu, nataka nitahadharishe jambo moja alafu niwache mashehe waseme, tuseme inshallah.
Tumeambiwa kiama hapa, na kiama kipo kweli, kipo kiama, wala sikudanganye mtu. Tunaanza kaburini, tunasubiri kiama. Mimi mwenzenu nikwambie ni kweli, katika kitu kinachonitisha duniani ni kiama, hakinitishi sana wallahi, nikwambie kweli, wala sina hofu sana na kiama. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa wengi,
Shehe ameshakuja, kuomba sitishe kidogo ili tumsomee risala.
tutakuwa wengi. Yauma yunfakhu fi suri fataatuna, tutakuwa wengi, japo kila mtu ana jambo lake, lakini ule wingi kidogo unanipa amani. Kaburini pale peke yangu, tani za mchanga ziko juu pale, ndo mtaniua. Unaweza kusema Sheikh Shafii, ushehe wote unaogopa kufa? Hakuna mtu asiogopa kufa bwana. Au nani hapa baadaye tuombe dua kesho asiamke aende kaburini, nani? Ah, soboto. Unajua pale kwetu kwa Azizi Ali kilitokea kituko kikubwa kweli. Baba ana miaka 64, mama miaka 50. Wakapata watoto, mtoto akafikisha miaka 14. Alipofikisha tu Mungu akamchukua yule yule mmoja akafa. Asubutu waliongea hao. Mungu kamuonea yule. Bora angetua sisi tulokula chumvi. Kitoto kama kile kimefanya nini? Hata chumvi ya jana wiki nzima. Shehe mmoja akawauliza, nyinyi mnasemaje kwani? Bwana mtoto wetu kafa mdogo, bora tungekufa sisi. Akauliza, nyinyi mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Yaani nyie mfe mtoto arudi, mko tayari? Nendeni nyumbani kashaurianeni. Yaani kawaachia mpaka nyumbani. Wamefika nyumbani, baba akapotezea. Mama usiku anambia, mume wangu, unakumbuka maneno ya shehe yepi? Uko tayari tufe mtoto arudi? Ah, mimi nakusikiliza wewe. Mama akamwambia, mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wetu, tukubaliana mimi nimekubali. Akamwambia, wewe umebeba mimba miezi 9, unajua uchungu wa mtoto. Shehe walisakiziana mpaka alfajiri, mama akasema bora tufe. Wakamfuata shehe, si bwana, tumekubali kufa mtoto arudi. Akamwambia Ijumaa njooni nyumbani, mtakufa mtoto arudi. Basi Alhamisi wakaanza kupita kwa majirani, jamani, si tunakufa eh? Mtoto wetu anarudi, mumtazame jamani, mkae naye vizuri eh? Sasa Ijumaa imefika, swala Ijumaa imemalizika. Shehe akasema leo ndio jambo letu linafanyika. Baba kaa huko, mama kaa huko, mimi nakaa kati. Nauliza tena, mko tayari kufa mtoto arudi? Anatia mkwala kweli kweli shehe. Kikapita kimya cha dakika 2 kwanza, kimya. Narudia mara ya mwisho, mko tayari kufa mtoto arudi? Mama anamuuliza mume wake, mume wangu unasemaje? Ndio vile vile. Baba akamwambia, kama kugaidi kugaidi tu. Mama kakaza akasema hamna kugaidi hapo wewe. Sasa shehe kafeli, shehe shida yake wale washindwe. Hamna dua ya kumfufua mtu aliyekufa, ilishapita kwa Nabii Isa huko. Akaona sasa mimi nafanyaje? Akamwambia basi kufa atakufa mmoja mmoja. Mimi nikichagua mtasema napendelea. Nitachinja kuku hapa, alafu huyu kuku akija kufia kwako wewe baba, wewe ndio utaanza kufa. Akifia kwako wewe mama, wewe ndio utaanza kufa. Basi alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili. Akachukua kisu, bismillah, Allahu akbar. Kuku anatafuta roho yake, akaenda miguuni kwa baba kama hapa kaka. Baba katazama, huyu anaweza kufia hapa huyu. Alafu shehe akasema madhalika kwa mwanamume natosha. Hata siku baada akachukua mguu akampeleka kwa mkewe. Shehe mkewe naye akamrudisha, baba naye akampeleka, mama naye akamrudisha. Alipokuja baba mara tano akamtia shuti kule, akamwambia pondoke bwana, hamna kuendelea kufa kufa leo hapa. Salimu Mtume. Waislamu hapa, Sheikh wa wilaya ameshafika, na naomba nimpe fursa hii mwenyekiti, msiondoke. Akimaliza yote mimi namalizia, tuseme inshallah. Yaani leo tutakula vitu mpaka basi, tuseme inshallah. Wala usiinuke, kaa. Tumpe heshima Sheikh. Nimrudishie MC. Lakini mwenyekiti basi makamu ya kumkaribisha shekhe unayo wewe, hao ndio viongozi wetu. Wallahi wa billahi tuwathamini sana na Mungu awalinde. Karibu mwenyekiti.